Tumeelezwa na ulama, wanasema neema ndogo ndogo, mtashangaa hapa, ni zile za akhera, na neema kubwa kubwa ni hizi za dunia. Kila mtu macho yake kayatoa, anaona du, ina maana duniani hapa ndo neema kubwa kuliko akhera. Yakuluna hadha, neema za akhera zimeitwa ndogo ndogo, za duniani zimeitwa kubwa kubwa. Na hao waliosema hivyo kwa sababu hizi neema za dunia anapata kila mtu. Hakuna kiumbe ambaye haishi kwenye neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakulluna natakallabu fi an'amillah, sote tunaogelea kwenye neema za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muslimuna wa kafiruna, saghiruna wa kabiruna, dhakarina wa unthana, fasikuna wa adiluna, muadilifu, muuni, muislamu, kafiri, sio mwanamke, mwanamume, kila mmoja neema za dunia za Mungu anazo. Sio, mnanifahamu? Ndo zikaambiwa kubwa kubwa. Kwa mfano, nao mfano mimi watu hufurahi nikiusema, miongoni mwa neema za Mungu ni hivi alivyokuumba. Si amekuneemesha au sio? Umbile lako ni neema. Na kuna mahala kajisifu Mungu, ya ayuhal insanu ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka faadalaka fi ayi suratin ma shaa. Hapa Mungu anajisifu alivyokutengeneza, ni neema. Mzee, Mungu alijua kwenye maisha yako utakula ugali we. Alikujua Mungu utatafuna ugali babu, au sio? Na ni kweli unakula ugali, sawa. Ugali ukiliwa unatakiwa kutengenezwa mkononi. Mkono na vidole ndo vinashughulika kuweka sawa yale mambo yaende vizuri. Akafanya vidole vyako babu vinakunja, sawa, ni neema. Angeumba vidole vyetu vimesimama wima kama vile uma, yani kidole hakikunji, kiko hivi tu. Ni twendeni kwenye ugali, tungefanyaje? Wote hapa tuelekee kwenye meza ya ugali hivi sasa. Ugali ushakuja na vijiko hamna, na vidole vyetu vimenyooka kama rula hivi, havipindi hivi. Mzee, ungeshughulikia vipi ugali? Ungefanyaje? Maana ugali ndo huu. Hata sijui ungefanya vipi. Alipokujua Mola utakula ugali, unahitaji ugali ule ufinyangwe, hata tonge ya wali, au sio? Huwezi kuchota tu hivi kama kijiko, pia ina marekebisho hapa. Kuna amendment hapa, unatengeneza mipango halafu unapata raha ukipeleka ndani kule. Jamanini, Mola asingetuneemesha vidole hivi vikawa vinakunja kama hivi, twendeni mezani kula, tungefanyaje? Acha kabisa ujinga wa kusema si vijiko vipo. Vikiwa hamna utakulaje? Na kijiko utakishika vipi? Kuna ndugu zetu, baadhi ya wanadamu wenzetu ni walemavu, sio? Vidole vinakuwa vimetoka, wana namna wanayofanya kwa dharura ili wapate kula. Maana Mungu akikupa kilema anakupa na namna ya kutembelea. Hamjawakuta vilema anatoka Mbagala unamkuta Kariakoo, hata unashangaa kafikaje, au sio? Ukipewa ulemavu Mungu anakupa na jinsi ya kwenda na ulemavu wako ule. Sasa unatizama neema, unaona alhamdulillah. Ukiliendea tonge, na kuna watu kawajalia Mola wana matonge hatari. Wako watu wamejaliwa, akiingia kwenye sahani unakiri kwamba naam, mtoto wa kiume kapita hapa. Unakiri sana, unakiri sana. Na mwingine hata ana ufahari sana, unanyenyuka na robo kilo nzima, alafu anarusharusha hivi. Anakuambia ni mimi ndo kidume, nafanya kazi nzuri. Kule nilikozaliwa mimi, kule kwetu chakula chetu kikubwa ni ugali. Sisi tunakula sana ugali kule kwetu. Hatari bwana. Kuna mtu ananyenyuka na ugali, tonge moja ya ugali, basi hapa kuna paka tatu nne ziko hapa, kainuka nazo. Kinakatwa kipande hapa ni mukadima, hichi kinakwenda bila mchuzi bila mboga, kinakwenda kuweka sawa huko ndani mambo. Wallahi bwana, hichi hamjaona watu hao? Mzigo wenyewe hasa unakaa huko nyuma.
Kifundi kabisa, kitaalamu. Anafanya hapa mipango, anapata tonge moja, ni mukaddima. Hii inatangulia bila kuwa na mapambo yoyote, inakwenda kutengeneza njia huko ndani. Inasogezwa hii, panakatwa mara mbili hapa, wala hazigongani, anapanga vizuri tu. Halafu baada ya hapo anaunda mipango inakuwa sawa, anatoboa kwa kidole hapa katikati. Hamjaona hao watu? Yaani hapa anaunda kibakuli ili akinyenyuka na mchuzi mara mbili inabidi uongezwe mwingine, kwa sababu wote anaondoka nao. Kama hivyo. Kama vidole havikunji ungefanyaje? Neema za Mungu kila mtu anazo, sio hapa duniani. Na kuongezeni nyingine, Mwenyezi Mungu alijua sisi ili tuishi tunahitaji kula. Al-aklu huwa wasilatul haya. Al-aklu huwa wasilatul hayati, kula ndiyo nyenzo ya kuishi. Mojawapo ya nyenzo uzitumie ili uendelee kuishi ni kula. Nyote ni walimu, mnajua jamanini, mtu asipokula mwisho wake nini? Jaribu ukae siku 7 8 uone kama hatujaagana, eh? Tutaagana mara moja, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Allah akajua hivi, wakati unaanza kula, chakula kipo mbele yako, una vitu vinne unavihitaji. Unahitaji mambo haya mane kwenye chakula. Ataalamuna ma hadhihi al-arba'a. La kwanza unalolitaka ni kukiona chakula chenyewe. Yanaanza kuburudika macho, au sio? Macho yanaona raha pale mezani, na wale wenye uwezo zaidi basi wenyewe wanasema draft, au sio? Na raha leo mtaipata wakati wa magharibi kwenye kufutari pale. Ukikaa pale unapata burudani kwanza ya macho, mnanielewa? La pili ni harufu, raiha tayyiba, unaanza kupata harufu nzuri ya chakula, sio? Chakula kikiwa hakinukii, anayekula hafurahi. Hafurahi mlaji kama chakula hakina harufu nzuri, au sio? Pua pia inapata raha yake. Hilo ni jambo la pili. La tatu, idha nazala taamu ala lisani, chakula kikifika kwenye ulimi, sasa unashughulika na ladha, unasikia utamu. Na sio lazima kiwe kitamu. Usidhani kila chakula kitamu, maana utamu ni kama sukari au asali, au sio? Vyakula vingine vichachu ajabu. Sasa ule uchachu ndio utamu wenyewe. Haujasikia mtu bwana, pilipili, pilipili tamu sana hii pilipili. Bwana, pilipili tamu. Eti kule kuwashwa ndio utamu wenyewe. Ai, kahawa ya leo nzuri sana tamu. Kahawa. Hakuna mtu asiyejua kama kahawa chungu. Lakini muda huo ule uchungu ndio utamu wa mnywaji. Na kahawa ikikosa uchungu, mnywa kahawa haitaki, au sio? Cha kwanza unafurahi macho, cha pili unafurahi harufu, halafu cha tatu ni kinywani unapata raha. Unanielewa? Jambo la nne ni amrun maanawiyu, ni kitu hakionekani nacho unakihitaji, ni ile sarf. Sarfu biwaziniha khaswa, ni ule utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndani chakula utakachokila Mungu anagawanya yale madini. Kuna chakula kinahitaji kikawe damu, sio? Mungu anakipeleka kinafanywa kuwa damu. Hiyo sasa sio mtu, ni Mungu huko ndani kazi yake. Halafu chengine kinataka kikaongeze wingi wa sukari yako mwilini, kinapelekwa kwenye sukari. Chakula hicho hicho humo ndani kingine kitakuwa maji, sio? Kiyeuka na kuwa maji, kitawekwa sehemu yake. Kuna madini yanaitwa protini, sio? Protini itakaa sehemu yake, vitamin sehemu yake, kuna calcium sehemu yake, kuna magnesium sehemu yake, kuna sulfur, kuna madini. Hizo kazi sio zako sasa. Ukishakula we umemaliza, unasubiri Mungu aimarishe afya ya mwili wako, kila kitu akiweke pake. Mnanielewa? Ukiwa unakula tu unadumaa, we huli, unataka ukila uimarike afya yako, sio? Hilo ni jambo la nne. Hayafuataneni na mimi. Alipojua Mungu unataka chakula ukione, akaweka macho hapa, au sio? Chakula kiko mbele unakiona.
Alijua Mola unataka harufu nzuri uisikie chakula, akaweka pua hapa, macho yanaona hapa na pua inapata hapa hapa, na ladha je kinywani? Naam, mdomo, kinywa akaweka hapa, vimepangana, yani unapata yote kwa wakati mmoja. Sio, mnanielewa au sio hivyo baba? Unaona, unapata harufu nzuri, unapata na ladha nzuri, na vyote viko hapa. Tizama neema ilivyokuwa kubwa. Huyo huyo Allah akajua hiki chakula unachokila lazima ukitoe baadaye, hakitokaa tumboni milele, kitatoka. Na kisipotoka siku ya kwanza, utokaji wa chakula mnyote mmejua na kusudia nini hapo, sio? Twende tunaelewana hapa, sio mpaka tuseme neno moja moja. Chakula kitatoka, na kisipotoka, unakula leo mara tatu hakikutoka, kesho mara tatu hakikutoka, siku ya tatu mara tatu hakikutoka. Ikifika siku ya tatu mwenyewe utaongoza njia kwenda hospitali, utamfuata daktari, daktari, mimi siko sawa, hali yangu si nzuri. Unapambana kitoke, au sio? Kule kutoka chakula ulichokila ni neema, na ndio maana baada ya kukidhi haja si unatakiwa kushukuru, alhamdulillahi alladhi adhhaba anni aladha wa afani. Unamshukuru Mola amekusaidia. Ndugu Waislamu, zile shughuli za chooni zile zote neema. Hey, akikushughulikia Mungu akasitisha shughuli zile kwa muda, alafu akakugawia njaa, yaani ukawa unaona njaa sana ili ule sana, lakini kule hayawezekani mambo. Zikifika siku 7 8, we hali yako sio nzuri. Na kuna mmoja nimemshuhudia alikufa. Alikufa mwana mmoja Kurasini, alikaa siku 7 bila kwenda kujisaidia, na sasa hapati haja, lakini anasikia njaa ajabu, lazima ale. Anakula tu lakini hakitoki. Mpaka nimekuja kuitwa mimi, wallahi nimekuta tumbo limefika kama hivi. Amekuwa na tumbo kubwa kama dumu. Na hapo anambia shekhe, nina njaa. Nikamwambia pumzika, pumzika, kwa sababu pakukaa sasa hamna huko ndani, nafasi imejaa. Mola akajua ukitaka harufu, ukitaka ladha na macho kuona, macho na kapanga hapa na pua na mdomo, sio? Sasa akakuneemesha. Wakati wa kukitoa chakula hiki hiki, muda wa kutoa umefika, bila shaka huna haja ya kuona, au na hasa ya kutoka unataka kuona kidogo. Mtamuuliza imamu kama na hiyo haja ipo. Yaani ukienda chooni, bidhaa zile unazozitoa nazo una haja ya kuziona, au sio? Ndio watu wajifungia huko ndani kabisa asionekane, au sio? Afanye mwenyewe vituko huko huko, vyote vituko vitaishia huko. Ehe, na kumechimbwa mashimo ili mambo yaende huko tena, sio haja ya kuonana. Na umekuja ufundi siku hizi wa dunia hii, lile jambo la kufanya vituko hivyo, ukishafanya vituko kuna mahala unabonyeza, yani sasa hamkutani, balaa hizo zinaondoka. Kwa nini hutaki kuona wakati wa kutoka? Kadhalika hata harufu yake hutaki, au zile bidhaa zinavotoka na harufu unaitaka? Labda wenzangu nyinyi, mimi sijui, labda wenzangu mnahitaji zile bidhaa muda wake pia harufu usikie. Haya, unahitaji ladha yake. Chakula kinapotoka, huyu anayekitoa hana haja ya kukiona, hana haja ya harufu yake, wala hana haja ya ladha yake. Barabara ya kutokea akaiweka huko misitu ya Hilton kule, sio hapa. Wakati wa kula ni hapa, sio? Unaona hapa, ehe, unasikia harufu hapa hapa, na chakula kinakuja hapa hapa, kwa sababu vinahitajika. Wakati wa kutoka havihitajiki harufu, ladha wala kuonwa. Barabara Mungu kafungua upande mwingine kabisa wa milima ya huko ya Himalaya, milimani huko, fi ghayabatil jubbi yaltaqituhu ba'dhu sayyara huko. Jamanini, kwani Mwenyezi Mungu alishindwa? Angeamua hivi, macho si haya, na pua si ndo hii, na kinywa si hiki, na barabara ya kutokea ile mipango angeipanga hapa hapa. Barabara angetoboa hapa, ili mipango ukiwa unaitoa pia uwe maana ikitokea hapa utaona balaa lilivyokuwa kubwa.
Amekuneemesha Mungu, barabara iko kwengine huko. Tunakusudia kusemaje hapa? Waliosema kama neema za dunia ndiyo kubwa kubwa, ni kwa sababu gani? Neema za ulimwenguni anapewa kila mtu, kila kiumbe anapewa, zikaambiwa kubwa kwa maana hiyo, na zile za akhera zikaambiwa ndogo kwa sababu akhera neema za Mungu hatopewa yoyote, watapewa wachache. Sio, mnanielewa? Akhera neema za kule inshallah Mungu akatupe, hatopewa kila mtu. Akhera kuna vyakula vya thamani sana, hatokula kila mtu. Akhera kuna vinywaji vya fahari sana, hatokunywa kila mtu. Hapa maji si kila mtu anakunywa hapa, au sio? Hapa duniani juisi si kila mtu anatengeneza anakunywa. Kwenye hii dunia akitaka mtu maziwa si kila mtu anayapata. Akhera maziwa yapo na hapewi kila mtu. Akhera kuna pombe hatopewa kila mtu, watapewa watu wazuri ambao hapa duniani walimheshimu Mungu hawajanywa hapa, watapewa kule, watakunywa. Akhera kuna utitiri wa wanawake kupewa, hapa si umekatazwa? Akhera utapewa wanawake rundo zima, wote ni wako hao. Ilivyokuwa baadhi ya neema za Mola akhera watakosa watu, hapa duniani wanapata. Baadhi ya jamaa wakasema neema kubwa kubwa za dunia kwa kuwa anapewa kila mtu, neema ndogo ndogo za akhera. Ndio maneno hayo. Sasa yageuze kinyume chake, utafute hakika. Hakika ni kwamba neema za akhera ndiyo kubwa kubwa na neema za dunia ndiyo ndogo ndogo. Akikwambia mtu yule, na wewe mbona unasema hivyo? Mwambie naam, kwa sababu neema za duniani zina mwisho, zitatumika baadaye, zinakwisha, au sio? Lakini neema za akhera ni za kudumu. Je, kile kitu unachotumia kinakwisha na kile kitu unatumia milele hakimaliziki. Kipi kikubwa, kipi kidogo? Chile cha milele, sio? Na ndio cha akhera. Kwa Mwenyezi Mungu akatupe akhera inshallah. Wengine kundi la tatu wamesema na mmewasikia, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuwarehemu wema na waovu duniani na mwenye kuwarehemu wema peke yao akhera. Kuna walofasiri hivyo. Hizi ndiyo maana za bismillahi kwa tafsiri yake zilizotolewa na nyote mmezisikia. Tumefahamu? Muda ukishakuwepo katika Ramadhani hii tutaeleza muda fulani, tutaelezana bismillahi ni kitu gani. Nataka kielezwe peke yake tu bismillahi ni jambo gani, ili ulijue uzito wake, ili muda wake utafika tutaelezana. Leo twendeni ndani kwenye sura. Yaqulu rabbuna subhana subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Hiyo ni aya ya kwanza kabisa kabisa kwenye sura hii. Mola wetu anasema subhana. Subhana ni utakaso, ni ismu masdari bimaana tanzih. Subhana maana yake tanzih. Idha qala qailun subhana, subhanallah, yani bidhalika unazzihu Allah tanzihan yaliqu bidhatihi al-a'la. Ukisema subhanallah, maana yake ninamtakasa Mwenyezi Mungu, ametakasika Mola na kila kitu cha upungufu ambacho hakifai kwenye dhati yake. Tanzihan bima la yaliku bihi, namtakasa Mungu kwa yale yote ambayo hayawezekani, hayafai kwenye dhati na utukufu wake. Ndiyo subhana, mnanielewa? Ndiyo subhana. Na subhana minal asma'il mulazimati lilidafa, Subhana ni miongoni mwa matamko yanalazimu idhafa. Yani ukikuta neno subhana liite mudhafu, mbele lazima kuna mudhafu ilaihi. Na mudhafu ilaihi unakuwa nani? Mudhafu ilaihi ni Mwenyezi Mungu au dhamiri inorudi kwa Mwenyezi Mungu. Haijategemezwa subhana kwa kiumbe. Hakuna kiumbe kaambiwa subhana limamu Bakar, la. Subhana Uthmani, la. Subhana ni Allah. Nanielewa? Subhana ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo alotakasika, alokosa mapungufu yote, kwenye kila kitu kakamilika. Laisa kamithlihi shay'un, hakuna kama Mwenyezi Mungu kitu. Ukisikia laisa kamithlihi shay'un, malladhi yani hadha? Laisa ka asma'i llahi ismu, laisa ka sifati llahi sifa, laisa ka mithli llahi mithlu, laisa ka fi'li llahi fi'lu, laisa ka azamati llahi azama. Bas, Mungu ni Mungu. Mungu laisa ka wujudi llahi wujudu, hakuna uwepo wa Mungu, hakuna uwepo wa chochote unaofanana na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Allah ni tofauti na uwepo wa chochote kingine. Na sisi tupo hivi sasa, tupo sisi. Huu uwepo wetu laisa kaujudi rabbina, sio kama uwepo wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwepo wetu sio unauona ulipokuwa na tatizo. Sisi tupo lakini zamani hatukuwepo, au sio? Sisi tupo lakini zamani hatukuwepo. Mungu yupo na alikuwepo kabla ya kilichopo. Allahu Subhanahu wa Ta'ala kana ala ma kana kabla khalqi zamani wal makan, lam yataghayyar amma kan. Mungu alikuwepo namna alivyokuwepo, hajageuka namna alivyokuwepo, na alikuwepo kabla ya kuumba wakati na kuumba mahala. Yani kabla hajaumba hizi sehemu na kabla ya kutengeneza nyakati, yeye alikuwepo. Sisi tupo leo, lakini umetukusanya mwezi wa Ramadhani. Sisi tumekumbatiwa na mwezi wa Ramadhani, sio? Mungu alikuwepo kabla ya mwaka wowote, kabla ya siku yoyote, kabla ya saa yoyote. Mungu alikuwepo kabla ya dakika yoyote, kabla ya sekunde yoyote. Hizo sekunde, dakika, masaa, masiku, mawiki, miezi na miaka, karne, nini, vyote vimemkuta Mungu yupo. Laisa wujuduhu kaujudina, uwepo wake sio kama uwepo wetu. Si mnanielewa ninavyosema? Halafu sisi pia baadaye tutakosekana. Saizi tupo na baadaye tutakuwa hatupo, watatukosa watu kabisa. Na Mwenyezi Mungu je? Mungu yupo mpaka kufika vyote kuwa havipo, na Mungu yupo na wala haumaliziki uwepo wake. Subhana, ametakasika Mola na kila kitu cha upungufu katakasika nacho. Tunaelewana ninavyosema? Wa subhanallahi la tustamalu illa fil umuri alajiba. Neno subhana halitumiwi isipokuwa kwenye yale mambo ya ajabu ya kushangaza, yale mambo yanotoka kwenye desturi za kawaida. Yakitokea hayo ndipo linatumika neno subhana. Sio, mnanielewa? Hebu ishini kwenye msahafu humu, msitoke, kaeni kwenye msahafu humu humu, nendeni mkatizame mazazi ya Nabiyullahi Isa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Mola anasema, Mola wetu anasema dhalika Isa ibn Maryam. Ameeleza huku nyuma alivyozaliwa Isa, sio? Kaeleza huku alivyozaliwa Isa. Idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara fataqabbal minni innaka anta samiul alim. Falamma wada'atha, anazaliwa Isa hapa. Falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Fataqabbal. Anazaliwa Nabii Isa, mama yake Maryam mwanzo wake hapa. Baada ya maelezo ya kuzaliwa Isa, Mola alisema dhalika Isa ibn Maryam qaula alhaqi alladhi fihi yamtarun ma kana lillahi an yattakhidha min waladin Subhana, hapa imeingia subhana. Huyo ndio Isa bin Maryam. Kaula alhaqi, neno la sawa ndo hili, ukweli ndio huu. Alladhi fihi yamtarun, ambao ndani yake watu wanabishana, wanashindana. Ukweli ndio huo, namna Mungu alivyomleta Isa. Mnanielewa? Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, haiwi Mwenyezi Mungu ajifanyie mtoto. Kwa lugha ya kiuelewana, haiwi Mungu akazaa. Kuzaa ni upungufu, au sio? Anayezaa alitangulia kuhitaji. Huwezi kuzaa bila kuhitaji, au sio? Kwanza ulihitaji mke, hasa Mungu hahitaji. Kwa hiyo haiwezekani awe na mtoto. Mtoto ni sisi wenye mahitaji. Kisha akasema haiwezekani Mungu kuwa na mtoto, halafu sema vipi? Subhana. Kwa nini subhana hapa? Kwa sababu upatikanaji wa Nabiullah Isa ni muujiza, khariqun lilada. Isa kapatikana kwa muujiza, sio kama sisi. Haya, kwanza hana baba. Unaona kazi hiyo? Isa hana baba. Binadamu awe na baba na mama. Mola anasema falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min ma'in dafiqin. Min aina yakhruju? Yakhruju min baini sulbi. Sulbi ni baba, mgongo wa baba. Taraibi ni mifupa ya kifua cha mama. Maji yanayomleta mwanadamu yanachanganyishwa, yaliyovuja kutoka kwenye mifupa ya mwanamke na yaliyotoka mgongoni kwa mwanamume. Hapa ndo anatoka binadamu. Isa hakuzaumbwa kwa maji. Nabiullahi Isa hajaumbwa kwa maji kama sisi, ana njia nyingine kabisa huko, muujiza. Mola akasema subhana. Na nielewa hivyo? Endelea msafuni kukaa, nataka tuelewane. Subhana, subhana. Mwenyezi Mungu anasema, na ni vizuri mkakaa katika suratu Yasin mwisho huko, huwa alladhi ja'ala lakum minash shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu fasubhana. Kuna muujiza hapa nyuma umetajwa, muujiza mkubwa sana. Anasema Mola ameweka kwenye miti mibichi moto, jaala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, ameweka kwenye miti kila utakapoona mti mbichi popote, yani mti ambao haujakauka, ujue ndani kuna moto, na huo moto kauweka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nyinyi mnajua kama mti ili uwe mbichi ndani yake kuna maji, sio? Mnafahamu? Mti ili uendelee kubaki hai inabidi ndani yake kuwe na nini? Na maji. Yakulu Maulana waja'alna min alma'i kulla shay'in hai, ndani ya mti kuna maji, ndio maana mti ukanawiri, sio? Halafu mule mule kwenye mti wenye maji Mola kaweka moto. Amechanganyisha Mungu maji na moto sehemu moja, na elimu inasema vidani la yajtamiani, vinyume viwili havikutani. Huwezi kuweka moto na maji vyote vikaendelea kuwepo, haviwezi kuendelea kuwepo. Ukiweka maji na moto kwenye chombo kimoja, ikiwa moto utakuwa mwingi utakausha maji, maji yatakaushwa na moto. Mnanielewa? Kama kuna moto kwenye chombo ukatia na maji, halafu moto ni mwingi kuliko maji, maji yatakaushwa na moto. Na kama maji yatakuwa mengi kuliko moto, moto utazimwa na maji. Maji na moto havikai pamoja. Mnanielewa? Haya, Mungu kaweka kwenye mti, kwenye mti kaweka vyote na hakuna kilichokufa. Ndani ya mti kuna maji na moto umo na vyote vinaishi. Amesema subhana. Tunafahamiana? Amesema subhana. Subhana la tustamalu illa fil umuri alajiba. Fa idha kana al-amru ajiban ya muslim fakul subhanallah. Likitokea jambo la ajabu la kushangaza useme vipi? Useme subhanallah. Na Mungu anafurahi akikuona umesema subhanallah. Idhan Falamma kana al-isra'u mu'jizatan khariqatan lil'ada fa inna Allah tabaraka wa ta'ala bada hadhihi sura biqaulihi subhana. Hapa panaelezwa Isra. Ilipokuwa safari ya Isra ni muujiza. Al-Isra muujiza, ni safari ya muujiza ya ajabu. Almasafatu baina Makkata karamaha Allah wa Falastin asibati almamlakati Sulaimaniya, masafatu bainahuma 850 kilometran. Kutoka Makka mpaka Palestina ni kilomita 850. Kadiria ni kutoka hapa mpaka wapi kusafiri? Hujafika Singida? Naam bwana. Mbeya 850. Ngamia wenye afya safari hiyo wanasafiri watu mwezi mmoja kwenda na mwezi mzima kurudi. Shahran dhihaba wa shahran munqadira, kwenda na kurudi miezi. Kataaha nabiyu fi aqalla min tarafat ainin, Mtume kakata masafa haya ya kilomita 850 na hakuishia hapo, akakata masafa ya mbingu. Tutaeleza urefu wa mbingu mpaka mbingu, na akarudi akakuta pale mahali alipokuwa ameketi kabla ya safari pana joto lake bado. Unajua ukikaa mahala muda mrefu ukiinuka si pana joto. Rajaa an-nabiyu sallallahu alayhi wasallama wajada al-makana alladhi kana yakudu alayhi ma yazalu dafian kama taraka, joto liko kama kaondoka sasa hivi. Biqudrati man la yaghfal wala yanam. Muujiza kama huu ndo umepelekea Mola aanze sura hii kwa kusema vipi? Subhana. Hii subhana ni muujiza, hii safari subhana. Sawa. Halafu mnyama aliyempanda kwa safari ya ardhini anaitwa Buraku. Anaitwa nani? Buraku Nabii. Buraku tumetajiwa alivyo, ni baina ya nyumbu na punda. Ukubwa wa buraku ni kati ya nyumbu na punda, katikati hapo. Lakini mnyama huyu alikuwa akijirusha kidogo, mahala ambapo jicho lake litaona ndio atakapoweka mguu wake. Yaani kama atajiinua hivi kidogo akaona mpaka Kibamba au Kibaha, na haendi kwa mbawa, hafanyi hivi. Buraku anakimbia, sio? Buraku anakwenda kwa kukimbia kwa miguu. Buraku hakuwa anapaa kama ndege, mnanielewa? Kwa hiyo akijirusha kidogo akaona Mbezi, mguu wake ataweka Mbezi, ataweka mguu Mbezi. Yaani kama hata wewe hapa kama unaweza kuruka, sio? Ukiruka hivi ukapaona mtoni kwa Azizi Ali, kama una uchawi huo, basi mguu wako uweke mtoni kwa Azizi Ali. Lam yakun hadha sihrun, hii ni kazi ya Mola kafanya siku hiyo. Sasa mnyama anayekuwa baina ya punda na nyumbu, kusema kweli ni mnyama mdogo. Akiruka hapa akatua Mbezi, kutakuwa kumetokea moja kati ya mambo mawili. Ama huyu mnyama kakunjuliwa, kavutwa, sio? Kama unavuta Big G ukiitafuna, au sio? Amevutwa hivi ndio akakanyaga Mbezi, au ardhi ya Mbezi na hii ya hapa imekutanishwa. Ndio Mola akasema linuriahu min ayatina, miujiza. Ndio sura ikaanza na neno gani? Subhana. Subhana. Amefika Palestina Mtume, amewakuta mitume wote waloumbwa na Mungu duniani, wameletwa wote wote kabisa, 123,000, kawakuta msikitini wanamsubiri. Toka Nabii Adam wako hai wanamgoja. Jamani, ni kufa ni mara hii? Kufa ni mara moja. Mtume Muhammad amekuta mitume Palestina wapo wanamsubiri, na akawasalisha, ni imamu wao, amewasalisha hapo imaman. Alipowasalisha mitume, si aliendelea kwenda mbinguni? Kaenda mbinguni kawakuta alowasalisha huko ardhini, ye kanyunyuliwa kwa lifti, kwa ngazi inaitwa Miraj, na haikuitwa uruju. Araja ya aruj urujan, haikuitwa uruj kwa sababu kinyume cha uruj ni hubutu. Kinyume cha uruj ni hubuti, yani kinyume cha kupanda ni kushuka. Imeitwa Miraj, ni ismu ala, Ismu ala ala wazni mifaali, ni chombo cha kupandia. Maana yake nini? Hii ni safari ya kupandisha hadhi na cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hadhi hiyo na cheo hicho ni kupanda tu, sio kushuka. Hadhi ya Mtume inapanda tu, sio kushuka. Ndio maana kusema subhana alladhi araja, sio araja ni uruj, ile ni miiraj, ni kupanda bila kushuka. Kawakuta mbinguni mitume ambao haujui tena walipandaje, maana kawakuta ardhini kawasalisha, alafu kawakuta mbinguni tena huko walipanda na nini na saa ngapi? Miujiza. Na ndio maana wamepata fitna kubwa watu walipopata maelezo haya, wakasema hata hadha ghairu mumkin, hadha ghairu, haiwezekani akwenda. Mimi na wewe sijui kama tungekuwepo tungekuwa kundi gani wallahi. Yaani mtu amekaa kwake au msikitini, wasema kwenye nyumba ya Ummu Hani, kwenye nyumba kwenye Kaaba, itakavyokuwa, wacha huko. Umekaa na mtu saa 4 usiku hapa msikiti wa Mnyamani, Mwenyezi Mungu azidi kuinawirisha. Halafu saa 11 alfajiri unakutana naye, anakwambia bana, mimi nilikwenda Marekani nimerudi usiku huu. Safirisheni akili. Yaani kuna mtu atakwambia mimi nilikwenda Amerika usiku huu, nilikuwa kule San Francisco, nilikuwa Mississippi, nilikuwa Los Angeles, nimerudi usiku huu. Yaani tulipoachana saa 4 usiku, amekwenda Marekani kafanya yalompeleka na karudi kabla ya asubuhi. Kama anakupa hadithi hiyo mtu, nieleze unamjibu vipi mtu huyo? Siku hizi kuna lugha ya vijana, na mimi hupenda vijana. Hata bana, hapa umetupiga. Mshangaa lugha hii, eti ukiwadanganya watu wanakuambia ushatupiga. Msanii huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam kasafiri masafa ya ardhini kwa kilomita 150, kasafiri masafa ya mbinguni, mbingu moja baada mbingu ziko 7, mpaka kafika kwenye arshi ya Mungu, na amerudi kakuta alipokuwa kakaa bado pana joto. Jaa al-maqadir tajri fi a'innatiha wala tabitanna illa khaliyan bali ma baina ghambati ainin wa intibahatiha yughayyiru Allahu ta'ala min halin ila hali. Ta'ammal alwujuda bi'aini fikrin tara ad-dunya ad-daniyata kal khayali wa kullu al-kainati ghadan satafna wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali. Kazi hii kafanya nani? Msitizame aliye safiri, muangalieni aliyemsafirisha. Msahafu hausemi subhana alladhi sara, la, ametakasika alosafiri. Subhana alladhi asra, ametakasika aliyemsafirisha. Sasa nyote mnajua nyinyi, Allahu ala kulli shay'in qadiru, Mungu kila kitu anaweza, ndo alomsafirisha. Ukifikisha akili kwamba aliyemsafirisha ni Allah, hapa hapa uanze kuondoa mashaka yako yote. Lianna qudrata Allahi fawqa shakki watuhami, uwezo wa Mungu upo juu ya tuhuma zenu. Kila utakavyotuhumu Mungu uwezo wake uko juu ya hapo. Yaani unayotuhumu ni madogo, Mungu ana makubwa zaidi ya hayo. Si unanielewa? Ndo sura imeanza na neno subhana. Tumeelewana? Subhana, subhana alladhi, ametakasika yule ambaye. Ismu mausuli hii alladhi, alladhi sila almausuli, suratul mausuli ni hiyo jumla mbele hapo, asra. Subhana alladhi asra, asra ndiyo silatul mausuli. Ndani ya fili asra kuna dhamiri ya faili, walfailu fi asra dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa yaudu ala alladhi. Hiyo dhamiri ya faili kwenye fili asra ndiyo nini? Ndiyo aidul mausuli. Ametakasika Mola, alotakasika hapa ni Mola. Asra amempeleka, asra amempeleka, kampeleka nani? Mja wake. Asra biabdihi, au sio? Asra biabdihi, kampeleka mja wake.
Ya subhanallah, lam yakul subhanahu wa ta'ala asra bi Muhammad, hakutaja jina lake. Inna alquran alkarim idha sarraha bismi alubudiyati bismi alabd liayi nabiyin fa innahu yusarrihu bismi dhalika an-nabi. Qur'ani ina tabia, ikitaja neno abdu, ama abdu mwenyewe atatajwa jina lake ni nani huyo abdu, au itatajwa sifa yake, sio? Ehe, ukisikia abdu kwenye Qur'ani imekuja neno abdu na huyo abdu akawa sio Mtume Muhammad, atatajwa jina lake hapo hapo, na nakupeni mifano. Unanielewa? Yakulu taala fi surati Maryam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria, kashatajwa abdahu Zakaria. Tunaelewana? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkur ibadana, wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aidi wal absar. Ibadana kawataja hawa ibadi washatajwa ni Ibrahimu na familia yake, au kama si jina sifa yake. Mola anasema hivi, fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Huyo ni Khidri, hakutajwa jina pale, lakini imetajwa sifa yake. Amekutwa abdi min ibadina. Huyu ibadi ndo nani? Abdu hapa ana sifa yake, atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Sifa yake ni hiyo. Kwa nini? Aljumalu ba'da nakirati sifatu waljumalu ba'da almaarifi halatu. Likija jina maarifa, baada ya jina maarifa ikaja sentensi inaitwa jumla, sio? Ile sentensi ni hali ya hilo jina. Likija jina nakira, kuna watu wananielewa sana hapa ninavyosema haya maneno haya, wengine nitawarudia baadaye. Likija jina nakira, baada ya nakira ikaja jumla, ikaja sentensi, ile sentensi ni sifa ya hilo jina. Tunaelewana hivyo? Sasa fawajada abdan, abdan ni nakira, abdan ni nakira min ibadina. Mbele kuna sentensi atainahu, atainahu. Hiyo atainahu ni sentensi hiyo ya fi'il na fa'ili, jumla hiyo fi mahali nasbi sifatun lilabdi, ndio sifa ya yule mja alotajwa kule. Baba, tunaenda pamoja? Nitarudi. Kuna majina huitwa nakira na kuna majina huitwa maarifa. Kwenye sayansi ya lugha, nyinyi watu, kuna jina linaitwa nakira, semeni hivyo. Usikae mnyonge mnyonge hapa. Ndo naachwa tena mimi, sijui itakuwaje. Acha unyonge, kuwa na raha tu. Na kueleza kuna jina linaitwa nakira na kuna jina linaitwa maarifa. Nini nakira? Tuliokwenda shule, kuna watu tumekwenda shule na mmoja mimi. Kuna jina huitwa common noun, common noun au indefinite noun, na kuna jina huitwa proper noun. Common noun ni jina anaitwa yoyote, au sio? Ni jina la yoyote. Hapa sasa hivi ukisema nataka daktari, jamani nina shida na nani? Na daktari is a common noun. Usipomtaja daktari ni yupi unamtaka, utajuta. Atakuja mpaka daktari wa mbwa, naye daktari, au sio? Atakuja daktari anaotibu watu, wanatibu wanakina mama, na wewe ni mwanamme, atakuja. Si umesema nataka uridu tabiba, nataka daktari. Daktari ni nakira, ni jina shai'un fi jinsihi la yaktasu bihi wahidu duna akhar, yoyote anaweza akiitwa, bora awe na hiyo sifa, ndio nakira. Hapa tumeelewana baba? Ushanielewa? Mimi nakurudia wewe tu basi, ndio nakira. Ukisema nataka mwalimu, uridu muallima, jamani nina shida na mwalimu.
Usipomtaja mwalimu unayemtaka, msikiti hautoshi huu. Atakuja mwalimu wa kufundisha mbwa kukimbia, sababu naye mwalimu pia. Atakuja na mwalimu wa kareti, naye mwalimu pia. Majina sampuli hiyo yanaitwaje? Hivi hamjanielewa bado? Na sawa. Kinyume cha nakira ni maarifa. Liko jina huitwa maarifa. Maarifa ni proper noun. Is a proper noun. Is a definite noun. Ni jina la mtu au kitu au mahala maalumu. Dar es Salaam nzima hii, ukisema nataka Buguruni kwa Mnyamani, utapelekwa wapi? Au kuna pengine? Basi Buguruni kwa Mnyamani ni maarifa, maana hakuna panapoitwa jina hilo tena. Idha natakta inda nnas, ana uridu Makka, nataka Makka. Jamani, ukisema neno Makka hapa duniani hapa, akili za watu wote zinaelekea wapi? Sio Arabuni baba, zinaelekea Saudia. Maana Arabuni kuna na Omani, kuna na Bahraini, kuna na Brunei, kuna Abu Dhabi, kuna Qatar, kuna Dubai, au sio? Ukitaja Makka, kila mtu duniani akili yake inaelekea Saudia, au sivyo? Makka ni maarifa. Mimi hapa naitwa Uthman, sawa? Sijui kama nina mwenzangu humu, na kama yumo alhamdulillah. Tukisikia uko nje Uthman, nyote mtanyamaza, nitaitika mi peke yangu au na huyo mwenzangu, au sio? Ni kuashiria kama Uthman ni jina mahususi, jina maalumu. Usione bendera langu, hata lako pia maalumu. Kama unaitwa Shomvi vile vile ni maalumu, unaitwa Kibwetere vile vile ni maalumu, au sio? Ni jina lako hilo ambalo likiitwa haitiki mwingine. Hii ndiyo maarifa, mmenielewa? Fal ismu dharbani, fadharbu nakira wal akharu al ma'rifatu al mushtahira, fakullu ma rubba alayhi tadkhul fa innahu munakkarun ya rajul. Majina ni aina mbili, kuna nakira na nini na maarifa. Sasa nimewarudia, si tuko pamoja sasa eh? Nimeshawarudia. Likija jina nakira ambalo anaweza kuitwa yoyote, baada ya jina hilo mbele ukaona imekuja sentensi. Kiarabu sentensi inaitwa jumla, semeni hivyo. Sentensi inaitwa jumlatun. Ikiwa hii zikiwa nyingi, ondoa tu hiyo te, sema jumalu. Sentensi nyingi zinaitwaje? Jumalu. Sasa baada ya jina nakira, jina ambalo anaweza akaitwa yoyote, halafu baada yake imekuja sentensi, imekuja jumla, ujue hiyo jumla ni sifa ya hili jina nakira. Na ndo kaida inasema aljumalu ba'da nakirati sifatu, sentensi zote zinazokuja baada ya nakira ni sifa. Waljumalu ba'da almaarifi halatu, na sentensi zinokuja baada ya maarifa ni hali. Nanielewa? Tunaelewana baba? Sawa. Sentensi zinaitwa jumalu zikija baada ya jina maarifa. Baba unaitwa nani? Pazi. Jamani, kuna Pazi mwingine humu? Unaona umenyamaza hao. Ina maana Pazi peke yako humu. Wewe ni maarifa. Sawa? Sasa kwa kuwa jina maarifa, ikifuata sentensi baada ya neno Pazi, ile sentensi ni hali yako. Nikupe mfano, unasema raaitu Pazi yakulu, raaitu Pazi yatakallamu, nimemuona Pazi anazungumza. Sawa? Hii anazungumza si ni sentensi hii? Hii ndio hali yako. Maana yake nimemuona Pazi hali ya kuwa anazungumza. Umenifahamu? Na nyinyi watu tumeelewana? Sasa tutokeni kidogo, maana huko kuna tabu tabu kidogo. Turudini hapa. Turudini hapa. Subhanalladhi asra biabdihi, ametakasika Mola aliyempeleka mja wake. Nikawaambieni, Qur'ani ikitaja neno abdu, Na huyo abdu akawa sio Mtume Muhammad, ni lazima huyo abdi na jina lake litajwe. Kama si jina lake, sifa yake itajwe. Kwa nini? Kwa sababu abdu ni nakira. Mtu yoyote anaweza kuitwa abdu. Si sote abdu hapa, sio? Kadhabati qaumu Nuhin fakadhabu abdana. Msikia maneno? Kadhabat qaumu Nuhin fakadhabu, walimpinga watu wa Nuhu, walipinga, wakampinga mja wetu. Hujamjua bado mja huyu? Sikeshatajwa hapa nyuma Nuhu. Ha? Kadhabat qaumu Nuhin fakadhabu abdana. Nuhu sikashatajwa, kwa hiyo abdu hapa ni Nuhu. Dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Abdahu Zakaria. Zakaria si ndo abdu hapa nyuma? Amma idha arada alquranu alkarim binurihi wa dhiyaihi wa jahihi wa kamalihi wa jalalihi wa tala'alluihi, idha arada an yu'anwina lilubudiyati birrasuli Muhammad fa innahu la yadhkuru isma Muhammad. Subhana alladhi asra bi'abdihi lam yakul bi'abdihi Muhammad. Ikitaka Qur'ani kusema neno abdi na abdi mwenyewe akawa ni Mtume Muhammad, hatajwi jina lake, wengine ndio hutajwa. Mnaona hapa, subhana alladhi asra biabdihi, hakusema Mungu biabdihi Muhammad. Wa ba'da dhalik fa auha ila abdihi ma auha, lam yakul ila abdihi Muhammad, hatajwi jina. Limadha? Lianna Muhammadan ajla min ash-shamsi fi duhaha wa awdahu min al-qamari idha talaha walidhalika la yusarrihu bismihi liannahu ma'lum, liannahu ma'lum. Muhammad anafahamika, yuko wazi, anafahamika kuliko kiumbe yoyote. Hakuna kiumbe dunia hii anayejulikana na wote, watu, wanyama, wadudu, miti, mawe, makafiri, Waislamu, kushinda Mtume Muhammad. Mungu hashughuliki kutaja jina lake. Subhanalladhi asra biabdihi, watoto tunajua biabdihi Muhammad, au sio? Kwa nini hayo? Kwa sababu nitakwambieni,